Yes guys, yes, how are you? Ni watu wangu mko aje? Na hope mko fiti, na hope mko poa tu wote yani. Ehe. Leo ndio ile siku, si ndio? Nimeamua niwafanyie kamoja ka haraka manze, hata kamera sijaseti ati nini nini, nimeamua kuihold mwenyewe. I hope mko fiti na vile mambo inaenda watu wangu. Hapa ndo unasikianga sasa ile kawimbo wanaimba, yapo matumaini makubwa kwenye mti uliokatwa, yapo matumaini makubwa kwenye mti uliokatwa, eti kwa harufu ya maji utachipuka tena. Guys, mnaona ile inaendelea kule kwa Devi, yani Mungu ameamua tu kujidhihirisha, si ndio? As you can see, watu wote hatukuwahi dhania kama hii mambo itakuja ifike penye imefika saizi. Venye tumekuwa tukifuatilia hii episode sijui ni from last year. Juu hii kitu ilianza na kina Chorea Chorea. As you all know. Hii ni timu Chorea Chorea yote hivi. Venye imefika penye imefika ni timu Chorea Chorea. So as mambo venye inaendelea ku go through guys, I can say that Mungu ni Mungu juu. Yani imeanza kuonekana ya kwamba the only rescue ama the only, yani ile mtu ambaye anaenda kuleta mwangaza katika hii kitu yote ni Bravo. Sasa Bravo ndiye anaenda kuleta mwangaza in all this mission, si ndio? Juu sasa Bravo, according to the look of things, ni yeye. I hope sijafunika sauti juu ye. Juu kulingana na hii kitu yote guys, Bravo ndio unaonekana anaenda kufanya hii mission ikuwe possible, si ndio? Hii mission inaenda kuwa possible because of Chorea Chorea. Juu mumeona pale wakiwa kwa gari wote, wakiwa wote watu wanne, mwenye ana record Tycoon, Frederick na nani na Devi mwenyewe na Bravo. So Bravo willingly ameamua awaonyeshe penye Charles na nani wako, Charles na Ibrahim wako. So venye mumeona wamekuwa wakienda kuwaona penye wako. And me niko na imani ya kwamba hii mission inaenda kuwa successful. Kwa nini? Juu this guy called Bravo anajua territories, maeneo ya watu. Mmesikia kusema wanakuanga area 7. Mi sijui area 7 ni wapi, lakini hopefully na nafikiria kwamba by the time watafika huko wataweza kuwapata, si ndio? Uweze kupata Ibrahim na Charles. Na najua inaenda kuwa possible. Juu kwa nini? Ukipata mtu ameamua kitu kutoka kwa moyo, ukiona mtu ameamua kitu kutoka kwa moyo, anajua ile kitu anafanya na anajua kwamba ataweza kuifanya bila kulazimishwa, yani kwa kujitolea, kwa hiari. Sidhani kama atawacheza. So let us hope kwenye leo hii mission wameenda leo hii, kulingana na hizi series zenye zinaingia. Okay, najua ni kitu ilishafanywa. Ilishafanywa, ni videos tunaonyeshwa. Videos sasa ndio zina come through. Otherwise hiyo ilishafanywa. Let us hope ya kwamba in this series itaonekana ya kwamba nani wamekuwa rescued. Na nimesikia wakisema hawezi kula pesa ya dhabihu. Aki msikule. Pesa ya dhabihu si pesa ya kukula. Unajua kama hamungekula hata zile zenye mlikula mkiwa Zanzibar, hii kitu singekuwa iko accomplished. Pesa ingekuwa ilishatosha. Lakini mafans walitoa do mkazikula pale Zanzibar. Mkisema hamkuwa na namna ingine. Pesa ya dhabihu hiyo haikuliwi mtu wangu. Haikuliwi. Pesa ya dhabihu haikuliwi. Ukikula ni wewe, ni kama unaenda unapepa hizo mizigo yenye hiyo pesa ingeenda kufanya. Saizi I thank God mmekaa kwa senses zenyu mnasema hamtaki kula pesa ya dhabihu. Na kula Zanzibar mlizikula. Let us hope for the best. Tuhope hii kitu ita come through vizuri. Saa hii Bravo anaenda kuonyeshana penye Charles na Ibrahim wako na watatolewa wakiwa safe. Wakitolewa hivi, ombi langu ni waende kanisani. Msiwapeleke vitu zingine. Unajua wakishapatikana hivi ndio wazazi wao wataanza kukuja. Mliona vile Bravo after alirudi form, ndio mama yake akakuja, baba yake akakuja, familia yake akajua kumbe walikuwa na mtoto. Na wakati timu ya Senior walikuwa wanateseka kwa kimtafuta, hakuna mtu alikuwa anajitokeza kusema ako na huyu nani Bravo ni mtoto wake. Hakuna hata mtu mmoja. Saa hii ngoje waokoe Ibrahim na waokoe Charles. Familia hawa watu itakuja. Siku kwa hiyo vitu vingine niliwahi waambia. Niliwahi waambia kwa video fulani ya kwamba hawa watu wanateseka, sasa hivi ni wanateseka ni wengine. Wakishakuwa huru, watu wao watakuja. Same same I'm repeating here. Si mumeona watu wa Bravo? Saa hii ngoja Charles na nani wapatikane, ndio mtaona familia yao. Saa hii nyinyi watu wa mafans ndio wanateseka kuchanga dhabihu, oh toa nini, oh toa nini. Familia wametulia tu.
Goja wasikie watu wao wamekuja na wako form, mtawaona kwa studio wakisema tunataka my son, I want my daughter, I mean I want my son, I want my wife, I want my brother, unaona, I want my husband. So guys, to keep our fingers crossed, tukihope ya kwamba vitu zinaenda kaa fresh, si ndio? Mimi leo tu ilikuwa ni update kidogo hivyo. Kwa majina naitwa Debby, kwa wale ambao hamjui amunijui, tafadhali consider subscribing kwa hii channel na got our place sana. We still have more in store na najua tutaenda mbali pamoja, na I will be mixing contents like I told you, so msishangae mkiona oh, leo ninaongelelea huko naongelelea huku, msishangae watu wangu, okay? Tuko pamoja. Tafadhali, kama ni mchana shinda vizuri, kama ni usiku lala salama, na kama ni asubuhi kwenye huko ukuwe na asubuhi njema. Huwa nasema hivi maana najua mafans wananioji from different angle of the world. Got our place na wapenda. Peace. Mimi naamini na ninaonelea kwamba kwenye Bravo wako wamesuffer a lot. They have really suffered. Huwezi jua wanakula, huwezi jua wanakunywa, huwezi jua wanafanya nini. Almost 2 months, sijui ni miezi 2. And then kitu inakadhabisha my friends, serikali hawashughuliki kujua maafisa wao waliwahi shikwa kwa nyara, sijui wako wapi. Kama mapastors wanaomba na uchawi inaondoka, mbona hawa maafisa vitengo vya serikali zingejitokeza waende na akina Pastor Elijah, akina Pastor Joshua, waandamane na wao waende washike hao watu wa Mavingumu. Wakishawaombea obvious, si wangewachilia kina Ibrahim na Charles, wangewaachilia. Na wakishawaachilia hivi maskari wawachukue, washike wao watu wengine. Juu unajua sasa hii unasikia walisema kwamba vita ya wachawi hawawezi ingilia, serikali haiwezi ingilia vita ya wachawi. Na sasa wakishaombewa, mbona wanaombewa na nani anaitwaje, Fred anarudi kuwashika? Si inamaanisha uchawi ni kitu inaweza ombewa na itoke. Ikishatoka si unamshika huyo mtu sasa, akisharudi form, akisharudi sasa yeye, hiyo uchawi ikishamuondokea, si hapo ndo unamshika sasa unamfunga. Juu mimi sijui mbona wamewafanyia hivyo, wamewatenga. Au ni kama ni maafisa wa serikali wanateseka. They have really suffered in the mikono of Mavingumu na kamati yake. Wameteseka sana. Na government inge come through. Inge come through. Yes. Okay, Frederick ako hapo lakini inge come through. Wangetumia rescue team watu hao, yani hizo vitu kubwa kubwa zikamzi rescue hawa wasi. Ni ile tu wakishaombewa, unajua mtu mchawi akishaombewa si uchawi utoka. Uchawi kishamtoka anabaki sasa yeye. Anabaki yeye sasa. Hapo ndio hata mnaweza ulizana maswali one two. Wewe ni nani? Mbona ufanye hivyo ufanye hivyo? Kama ni kuhukumiwa washikwe washikwe. Lakini hata kama waliwawachilia, time imefika, it's right time ya Charles na Ibrahim kuwekwa huru. Mnaona vile nani ana deal na makai au machambazi hapo au wachawi. Unajua wanasemanga si dhambi yote inahitaji kuombewa my friend. Si kila dhambi inahitaji maombi. Ingine inahitaji viboko, kucharaswa, utandike mtu arudi laini, ajue anakosea. Yes. Usijisumbue unaombea unaombea unaombea, vitu zingine zinahitaji zitandikwe. Mapepo zingine zichapwe viboko ndio ziondoke. So huyu anafanya tu vizuri. After wamerudi form, wanafaa wachukuliwe walale huko ndani wakinyoroshwa. Wanyoroshwe viboko kabisa warudi form. Juu once hiyo kitu walikuwa wanafanya kiuchawi, na wale walikuwa wanaumiza wale watu ambao wako innocent. Hawajui, hawajakosea mtu. Wanaumizwa kwa ajili ya kulipisha kisasi. Unaona, which is not good. Secondly, Mavingumu mission imeanza kumwendea ngumu. Mambo yake imeanza kumkalia ngumu. You know why? Juu hizo powers zake za kichawi zimeanza kiasi kupungua. Zimeanza kupungua, na this is the reason why hata wakati hawa wanapanga kwenda kumwendea, hawezi akaona katika ulimwengu yake ya spirit. Hawezi akaona. That's why unaona wanamuattack. Na watamuattack mpaka kwa maeneo yake, kwa ninio yake, kwa territory zake, kwa chambers zake. Okay? Na wakisha wa attack hivyo, the two missing guys, nani, Charles na Ibrahim wanaenda kupatikana. Wanaenda kupatikana because kitambo huyu Mavingumu ajue ya kwamba hawa watu wamemfikia, it will be too late, atakuwa wameshawa rescue, watakuwa sha rescue hao wenye wako missing.
Hii kitu inaenda kuwa successful guys. Tuondoe mashaka, tuanze kuwa na imani. Nyinyi sijui kama mnaona mwangaza kama ile ambayo anaona. Unajua at the beginning hii kitu ilikuja ikakuwa ngumu. Kwanza wakati walienda Zanzibar, mambo ya dhabihu ikaanza kumentioniwa. Eh? Mara wanataka dhabihu for this, wanataka dhabihu for that. Muliona Champe na nani walikuwa rescued. Ingawaje Champe ako missing in the picture, sijui aliendaga wapi. Nimemiss sana kuona Champe. Ingawaje Champe na nani walikuwa rescued, ikakuwa ngumu kurescue nani? Bravo. Lakini with the help of God na watumishi wa Mungu, Bravo akakuja akakuwa rescued. Na the same same Bravo sasa ndio anaenda kurescue wale wengine ambao wako missing. Mnakumbuka wakati alikuwa anachikamba akijitai akisema kwamba yeye ni hatari, yeye ndio sijui kusema, yeye ndio master planner, yeye ndio mwenye yani mtu akishika mtu hawezi patikana. Ndio huyo amenyenyekea because of Mungu. Ndio huyo amenyenyekea, watu sasa amejua kwamba hakuna nguvu zinazozidi za Mungu. Ndio huyo anyenyekea, ndio huyo anashika hao wengine mkono kwenda kuwaonyesha penye wenye walitekwa nyara wako. Na trust you me, hao watu wanaenda kuwekwa huru. Wanaenda kuwekwa huru in Jesus name. Wanaenda kupatikana na watawekwa huru. Kitu iko hapo itahitajika mostly ni maombi. Maombi juu. Unajua mchawi, I think ako na nguvu pia kuweza kukuja kuweza kuwaiba. Wakishapatikana hata wasifanyiwe kitu, wapelekwe kanisani, wakae kanisani, waombewe kabisa, wa make sure hao watu wamerudi form, ndio wafanye nini? Ndio at least waanze kuochiwa one two. Juu unajua kama huyu mtu hajashikwa, huyu Mavingumu hajashikwa pia yeye aombewe, itakuwa ngumu guys. Inaenda kuwa ngumu. Hao watu watapitia wakati mgumu, si ndio? Lakini let us believe that kwa imani na uwezo wa Mungu mambo inaenda kuwa sawa, si ndio? Things are